Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Oh guys, yes, tumerudi. So guys, yeah, tumeona ni kama ameweza kuja, yani ameweza kukaa, ndio tunaweza kumgoja tuweze kumlaki. Yeah, ma'am, umeniambia umeweza kumuona, lakini haja kuona.
Eh, nimemuona. Hajaniona.
Sasa hey, guys,
Najua nimemuonea huko lakini yeye hajaniona.
haja kuona bado.
Mm.
So acha tumgoje guys. Yeah,
Hajaniona.
haja kuona bado.
Mm.
Sasa si najua mama, mbona unatetemeka? Mbona
Sijatetemeka mimi. Ni baridi, si unaona kumenyesha.
hakuna, si baridi.
Sasa nasikia baridi. Ni vile kumenyesha, unajua nimenyeshewa kidogo.
Eh?
Ni vile nimenyeshewa kidogo.
Oh, ndio maana unasema unasikia baridi.
Eh, nasikia baridi.
Lakini yeah guys, mama anasema sijui umemwona.
Sasa nitetemeke kwa nini? Sasa nafaa kutetemeka ama kufurahia?
Eh, si ndio ule, ni ule. Mama ni ule.
Ni yeye.
So si ndio. Eh.
Sasa nipe kaka yake.
Watanini. Hey.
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 Mrembo wangu.
Habari ya kupotea.
Hey, si wewe bado ni mrembo. Hey, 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 hey.
Eh, eh, eh.
Oh, hicho kifua nilikikawia sana. Hey,
Fei, ndio huyu amefika.
Eh? Hey.
niambie sasa.
Niko poa.
Habari ya Kenya?
Niko mzuri.
Sasa mimi ndo huyu nimekuja.
Eh, hii iko sawa, iko salama, wako sawa.
Aha. Watoto wako namna gani? Na umerembeka mama.
Huwezi jua kama nilipata wa kunirembesha mwingine.
Huh?
Nataka kushtua mzee.
Ama hapana, si ni kuongea.
Ukapata mwingine?
Anasema na like anakujokia.
Hapana, huwezi jua. Ni jokes tu. Si
Na vile nimekuja nikijua napata mali yangu, sasa unanitia uoga.
unajua siwezi fanya hivyo. Si unajua siwezi mpaka maua si unaona iko hapa.
Ni yangu hii?
Amekuleta.
Hii ni yako.
Thank you baby girl.
Sasa unaona nakupenda, siwezi fanya vitu kama hivyo.
Oh. Unajua huko ng'ambo, unajua huko ng'ambo vitu kama hizi
Hebu nisalimie hapa tena.
Hey, mom.
baby, vitu kama hizi ng'ambo hazipatikani.
Eh?
Hii ni upendo mkubwa sana.
Hazipatikanangi. Unaona nakupenda.
Umefanya mzuri sana.
Kuna mwenye anaweza akakubaia vile nimekubaia hivyo.
Thank you so much. Si ni wewe tu.
Unaona nakupenda basi.
Sasa nitoe nani mwingine? Ni wewe tu.
Habari ya huko.
Huko kuko tuko sawa, lakini kumekuwa na shida huko sana.
Gani?
Sijui kama mlisikia mambo ya California.
Mhm.
Biashara zangu zote zilienda chini.
Mm.
Oye.
Hata serikali ndio imetupatia pesa za kukuja. Sasa mama, ukiona mali nilionayo hapa, hii tumepewa tu na serikali ya huko.
Hakuna shida, bora umefika salama.
Moto ilichoma kila kitu, biashara yote. Sasa nimekuja Kenya tuanze upya, na mara hii naona tukienda wote huko.
Oh.
Unajua ukiwa karibu na mimi moto inarudi chini.
Oh, ndio vizuri.
Eh?
Nimefurahia tukienda.
Sasa leo ni ile siku. Na mbona una furaha mami?
Si niko na furaha juu nimekuona, nimekumisi miaka ngapi? 5 ama 6.
6 years.
Alafu si naweza wako sawa wote.
Watoto wako namna gani? Junior?
Wako kabisa kwa poa.
Kuna wakati Junior aliniambia anataka kuoa.
Alioa.
Alileta mtu?
Alileta mtu hata wako na mtoto, uko na mjukuu saa hii kasichana.
Na huyo mrembo ako namna gani?
Ako sawa.
Ako sawa? Mrembo ako mzuri kabisa.
Ako sawa kabisa.
Ni mali safi. Naenda kumuona. Na unasema ameleta mjukuu?
Ako na mtoto.
Ndume kike?
Msichana.
Wow, hiyo ni ng'ombe? Ah, hiyo ni mzuri. Sama, mimi nimefurahia sana kukuona.
Karibu.
Na nilikuwa natarajia nikishuka hivi ndege na kuona. Mbona ulikaa mbali hivi na sukuma troli mwenyewe?
Wewe ndio ulikuwa, wewe ndio huko umeniona. Mimi nilikuwa nimeshakuona kitambo, nikaona nikasema wacha nione tu vile utafanya.
Umeniona? Mimi nilikuwa natarajia yeah!
Uliniona nikifanya hivi?
Eh? Nilitarajia uruke zaidi. Ama nikubebe?
Ukitaka kunibeba unaweza nibeba tu, hakuna shida.
Hii mapenzi ni tamu.
Nikubebe?
Si unibebe tu, hakuna shida.
Wacha nikubebe kwa nyumba.
Hapana, nibebe hapa.
Hapa.
Vile utaona.
Sasa hapa na umekuja peke yako?
Ama watu ni wengi.
Na sijakuja peke yangu.
Ama umekuja na wale?
Sijakuja peke yangu.
Uko na watu?
Kuna watu. Singekuja peke yangu, ningekuja aje sasa?
Sasa si nikubebe huko kwa nyumba kwa sababu unajua hii miaka yetu pia imeenda, watoto tunawaharibu.
Lazima heshima ikuwe kwa watoto. Sawa, nimeelewa basi.
Sasa.
Niko poa, niko salama, nashukuru sana.
Oh. Sasa mama, huyu ndio Baba Levi.
Huyu sasa, huyu ndio mwenye unasikianga yeye ni Baba Levyne.
Oh, sijai muona, namsikianga tu.
Hujawahi muona?
Ndio mimi.
Oh, ni huyu basi. Mwenye ameenda miaka ameniacha hapa sijui miaka 6 ni miaka si ni masiku.
Ni miaka 6 tu, miaka 6 peke yake, na niko hivyo vile nilienda, niko tu hivyo. Tumeona hata kitambi imekuja mami.
Ama ulipata wa kukupea kukulisha huko.
Najipikia mimi. Saa hizi najipikia, lakini huko unafinya tu na chakula inaletwa.
Oh. Ndio naona ume
Sasa ningeenda huko ng'ambo na mtu kweli.
eh?
Sasa saa hizi nikienda naenda na wewe.
Ah, tutaenda na wewe.
Umewahi panda ndege mama?
Sijawahi panda.
Aki baby.
Umefurahia kupanda ndege?
Unakaanga, kuna kitu inaitwa jet lag. Utapanda ndege, sijui kama utaiweza. Kama saizi nataka tufike kwa nyumba, nipate cold shower, nikae tutulie chini, nikupee hadithi zote za kule juu.
Vile kulichomeka, vile kulienda.
Si ndio mami?
Lakini bado umefika vizuri.
Na kuna zawadi ndogo ndogo nimekuletea kwenye mkoba hapa. Nashukuru umenizawadia.
Utaionea hapa ama kwa nyumba?
Umenizawadia maua mama. Asante sana. Hii yote ni yako mami, ni vile huwezi fungulia hapa. Ikiingia kwa gari, unaweza fungua kwa gari.
Kwa hivyo niende kuangalia kwa nyumba.
Ne utaenda penye sasa ni yako.
Si nione tu hapa.
Sasa ni yako mami.
Anataka uone kwa nyumba mama.
Hiyo surprise ukionea hapa utafaint.
Sawa basi.
Utafaint umesikia?
Lakini kama watoto wako salama, nitawapata kwa nyumba ama kijana anapenda shughuli sana.
Nimesikia. Kijana huwezi mpata, labda muonane usiku.
Anakuja usiku.
Juu ako na shughuli mingi.
Lakini sasa niko Kenya mami. Hata kama itabidi ni kesho, mimi niko sasa. Lakini kwanza kitu ya kwanza, my time with you.
Hey.
Kwa vizuri.
Okay.
Leo naona tutashinda tu kukula ni ya maana kweli.
Kukula si lazima ukule, unaweza kosa kukula kwani?
Kukula hapana. Nakaa kwanza na wewe, tukae tujibambe, tufurahiane.
Aha.
Lazima ukule kwanza.
Suna anataka ukule.
Sasa vile amekuja safari yoyote si amechoka.
Lakini nimemiss sana chakula ya kienyeji. Hiyo ndio mimi nataka, ile mrenda ile. Hiyo ndio mimi nataka.
Mlanda utapikiwa, nitakupikia.
Na nataka ile fresh, ndio?
Iko kwa wingi.
Sasa madam, mimi nafurahi nimefika Kenya na nimekaa nje sana.
Yeah. But najua unijui.
Mimi hata sikujui, nimekuona mara ya kwanza.
Sasa si mom ndo atakueleza mimi ni nani.
Mama, ni hivyo nafikiria.
Si unasikianga tu si?
Ni hivyo nafikiria.
Vile nakuambianga si nakuambianga.
Ama ulimzaa akiwa ukaficha mahali?
Hapana, hapana. Huyu ni bibi ya Levyne, kijana wako.
Ah!
Ni huyu.
Ni vile kimila ikubali bure, ningekupea hug mzito.
Kwa nini?
We ni msichana mzuri, msichana mrembo.
Si ako sawa?
Naona kijana yangu alichagua vizuri. Shopping naye alifanya.
Ama alichaguliwa?
Na umeniletea mjukuu.
Msichana
Ni wako.
wangu
Ni wa Levyne.
Ni wetu.
ni wa Levyne.
Ni wetu.
Anaelekea mwaka mmoja.
Si mungekuja naye hata nimuone.
So unaona hii mvua kunyesha hivyo.
Sasa alishindwa kumleta juu ya mvua kulinyesha. Tamuonea tu kwa nyumba.
Utampata, nitakuletea yeye umuone.
Atamleta kwa nyumba umuone.
Nichungie kijana yangu mzuri. Naona mambo si mbaya. Kijana yangu chungae mzuri. Huyo nimekupea.
Nitamchunga.
Usimunyime chakula, si ndio?
Huyo nimekupea.
Umpikie.
Hata mahari sasa tutapeleka.
Vile wamekuja sasa.
Hiyo tutapeleka sasa.
Kabla
Juu mimi nikimjua sikukupata, nilipata tu mama. Hata tukienda home sikukupata.
Aliniambia alikuwa ananisifia sana, anasema amepata mchumba, walisoma na yeye, wamefanya na yeye kazi, ameniambia mambo mengi kukuhusu.
Hata kabla hajarudi utaenda kwenye ama utarudi tena huko.
Ah, sio tutapangia bedroom mami.
Kabla hajaenda.
Unajua huko USA wakati tumepata new president, mambo imebadilika kidogo, lakini imekuwa mzuri upande mmoja, upande mwingine ikatuhangaisha. Hiyo moto ilichoma tauni yote. Sasa tukienda huko naona tuende tu Germany. Lakini sijui tutaenda na kijana na mama.
Unataka kutubeba sisi wote?
Si tuende sisi wote basi.
Naona tuende wote.
Hakuna
Lakini akienda huko atakuwa mzungu.
Kani?
kweli? Kwa nini?
Akienda huko atakuwa mzungu.
Kwa nini?
Unaona?
Kicheko yake ni mzuri. Na amefanya kijana pia anaongea, ama bado yeye ni ule wa kunyamaza?
Ah, kijana anaongea siku hizi.
Linda kijana yangu. Kama mama, linda kijana yangu.
Eh? Sawa.
Amemstuastua siku hizi anaongea.
Naona alipata mali safi. Kamjukuu pia nakasikia kako, nitaona kama kanafanana watu wa kwetu.
Si unaona hata saa hii kwetu hatunanga wasichana. Si ni vijana tu.
Eh. Sasa nimewaletea
Si unaona
The only girl in the house.
msichana. Yeah. Yeah.
Sasa tuko na wawili, wewe na yeye.
Si unaona ni baraka aje.
Yeah.
Hiyo mambo ni mzuri.
Yeah.
Sasa huyo ndio msichana wangu sasa.
Sasa huyu ni msichana wa mama.
Hamwachani.
Hawezi wachana, wanapendana vibaya sana.
Huyu ni wangu sasa, msichana wangu mdogo sasa. Si wa huyu, ni wangu.
Wanapendana. Mama alimchukua.
Uko na vile nilikuwa nasema ni kichwa ngumu.
Hapana, kwa sababu huyu amemweka line ako hivi.
Ako poa.
Na mamu niulize, hakuna watu wamekuwa wakinitafuta nyumbani?
Watu. Si wanajua tu uko kazi. Hakuna wenye ni mmoja mmoja tu.
Hakuna wenye wamekuja kubishabisha kwa boma?
Kutafuta nini? Kutafuta nini kwa boma na wanajua huko.
Anajua yuko.
Si wanajua hauko. Mtu anakujanga kwa
Na walijua nakuja.
sijawaambia.
Hujawaambia? Ah.
Mama alituambia mimi
Hiyo sio nimeambia Levyne na bibi yake hivyo tu.
juu mimi, okay, juu mimi siishi mbali na mama penye mimi naishi, akaniambia tu kuja.
Sijaambia watu wengine.
Yeah. Na
Hata kama kunanyesha usijali.
Mi bora nyumbani.
Lazima
Sasa nimefika nyumbani. This is my motherland. I'm happy to be here and more so to see my family.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na kuna vitu mama ameongeongea, anasema like amekuwa uchukui simu akikupigia, saa zingine unasema uko busy.
Nikipiga na saa zingine anasema mteja.
Pengine mama ulipiga nikiwa kwa ndege.
Saa zingine unaniambia sio ya
Anasema ukiwa huko.
Nikiwa huko.
ukiwa huko.
Eh.
Unajua mama, wakati utaenda huko, wakati tutaenda na wewe huko ng'ambo, ndio utajua mambo huko. Network ya huko si kama ya Kenya.
Network inaweza kosa aje kwako, unaniambia umeweka simu kwa jirani.
Unajua wakati mwingine naenda natembea, nakaa na marafiki, na simu ninaweka silent. Sasa mimi unajua ni mzee, miaka yangu inikubali kuweka vitu hapa. Sasa utapata saa zingine ni mteja, iko huko, wakati ninachukua simu ni wakati niko nayo kwa mkono.
Unajua hiyo kitu inanipeanga wasiwasi. Saa zingine najiuliza kwani simu ameweka wapi ama ameachia nani?
Lakini baby, nakwambianga unanipigia usiku. Usiku niko. Lakini mchana niko busy na niko kwa kazi.
Usiku.
Anasema hadi anakushuku.
Juu saa zingine hiyo simu inasema busy ndio nashindwa unaongea na nani? Unaongeanga na nani saa nikipiga?
Wakati iko busy.
Eh.
Wakati iko busy tuseme mamu, wakati pengine naongea na watu, saa zingine tuko kwa Zoom meeting, pengine unapiga wakati huo. Lakini wacha niwache kujitetea sana mama, sasa niko hapa.
Saa zingine nasema mteja.
Ile kitu ulitaka kuniambia huko, utaniambia saa hii. Si umeona nimekuja peke yangu, sina mtu. Kama ningekuwa na mpango ya kando ningeacha huko. Ningekuja naye hapa.
Na nimekuona peke yako. Hapo na
Sasa we niamini, na najua umekula vizuri, naona afya iko mzuri, furaha yangu afya yako iko sawa.
Ndio vizuri hata mimi.
Na hiyo mambo ingine yote mama, tutajua tu tukikaa chini, tujue mipango yetu ya kesho na watoto wetu. Lakini mambo na mpango ya kando, hiyo mama huko ng'ambo, hiyo tabia hakuna.
Hakunanga.
Huko hakuna.
Kwa hiyo mimi ndio najipeanga stress bure.
Wewe unajisumbua mama, na si uko na certificate.
Unajua hata saa zingine kukula chakula inakataa kuteremka, nafikiria kwani
Hiyo ni kunimiss mami. Hiyo ni kunimiss.
nashindwa.
Amekumisi sana.
Hiyo ni kunimiss.
Hiyo miaka yote wewe unajua ni miaka ngapi?
Hata mimi nimekuwa nikiumia. Ni vile mimi ni mwanaume.
Lakini simu yangu hujaipita piga ikwambie mteja. Umeipiga hata siku moja?
Yesu, unajua wewe uko nyumbani na mimi niko kwa wenyewe. Sasa mimi nikipiga simu yako, wakati mwingine naniambia uko busy, lakini najua pengine uko kanisani unaitumia kusoma Bible. Na mimi niko busy kazini pale, sina mawazo ya kufikiria kutafuta mwingine. You are my pretty one now.
Unanga mafikirio hata kidogo.
Uko sure?
Niko hivyo.
Oh.
Vile nilitoka hapa 6 years ago, hivyo ndio nimerudi.
Na umshukungi yeye?
Ako na kijana, kijana ananilindia yeye. Niliambia kijana yangu asitoke, niliambia kijana asihame, aende mbali na mama.
Kijana sasa ataenda kunilinda wapi? Ako kwake na mimi niko kwangu.
Tuko mbali kidogo, tuko distance lakini si sana.
Kwa hivyo yeye ndio ulimwambia. Sasa hapa hata kijana hawezi kuja kwangu usiku aone nafanya nini. Kijana si ako kwake.
Lakini your mother-in-law, she's a good lady and a faithful girl.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi hapo nitakwambia juu mostly tunashindanga na yeye. Sana sana time yenye siko busy naenda huko kwake, Nashinda nikisikia na juu niko kwangu peke yangu, narudi nalala.
Lakini kidogo naona ameboeka boeka, sijui kama
Ah, sijaboeka.
Alikuwa anasema tukufanyie loyalty test.
Ndio nijue ukweli.
sasa unajua
Tukifanya unajua roho yangu itasikia vizuri, itakuwa sawa sasa.
Itakuwa safi.
sasa mama unataka tuifanyie saa hizi hata sijaingia kwa gari tuende nyumbani.
Unajua ujuangi kama huyu anafanyanga, ndio sababu nimemleta.
Nafanyanga loyalty test. Mimi na Levyne sisi wote tunafanyanga, yeah, hiyo ndio kazi tunafanyanga.
Walianza kufanyanga hiyo kazi.
Sasa mkaambia mama akiwa na wasiwasi anifanyie na yeye.
Hapana, imagine mi hata sikuwa na any idea, like mi aliniambia tu, "Fei, kuna kitu nataka unisaidie hapa." Like nini, mzee ana come na nataka nimfanyie loyalty test juu nimekuwa nikimshukushuku.
Ah, katambe katambe.
Katambe kata.
Katambe katambe.
Sasa mama akasema anataka amfanyie loyalty test juu amekuwa akikushukushuku. Nikasema, nikaogopa ogopa, nikauliza Levi, akaniambia ni sawa basi kama mama ametaka.
Lavina amekubali pia?
Yeye amesema ni sawa.
Hawezi kataa.
Yeye hawezi kataa.
Hawezi kataa.
Sasa mami, sweetheart.
Kwanza yeye ndiye anataka kujua ulikuwa unakaa aje huko.
Sweetheart. Si mambo tungefanyia kwa nyumba.
Si tufanyie tu hapa. Face tufanyie huko ama unaona aje?
Eh, najua sasa, yeah. Juu hata first time guys mna meet hata nyinyi baba Levyne. Yeah. Mnaona anakaa aje, anafanana na nani? Yeah, watu watasema huko. Yeah.
Kuna wenye watasema comment.
Sawa, kama ni maswali kidogo mbili tatu, sawa.
Like, okay, we need your phone, like tunataka simu yako.
Inafika kwa simu.
Lazima simu.
Okay, ni simu yako, then we go through your chat, your WhatsApp.
Lakini sasa my wife, baby. Si simu nafikiri unakuaga na yako, nakuaga na yangu tangu kitambo, kuna kuaga mipaka ya simu hapo.
Lakini saa hii inabidi juu hiyo miaka yote lazima uangalie yangu.
Wacha nikuelewe. Wacha nikuelewe kwanza. Kuna kitu hutaki nijue iko nyumbani ama sababu ikifika ni kwa simu yangu naona ni kama hutaki niende hiyo boma.
Hapana, sio hivyo. Hapana. Kwa nini unakataa? Hapana, sio hivyo.
Hii ni makaribisho mzuri kweli?